Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro, naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji William Tale Ole Nasha, na amewasihi wananchi wamuenzi kwa kuendeleza mambo mazuri yote aliyofanya enzi za uhai wake. Mheshimiwa Majaliwa ambaye ameshiriki katika mazishi hayo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kifo cha Ole Nasha ni pigo kubwa kwa serikali, Chama cha Mapinduzi, Bunge pamoja na kwa wanafamilia na wananchi wa Ngorongoro.
Kifo hiki kwa serikali ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa chama ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pigo kubwa, pamoja na familia. Mheshimiwa Rais anatutaka Watanzania, moja, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya Mheshimiwa William Tate Ole Nasha katika uhai wake, katika utumishi wake, popote ambako ameweza kuhudumia umma wa Watanzania. Tunatambua alikuwa diwani wa kata, wa baraza la madiwani la Ngorongoro, alikuwa mbunge, lakini pia alikuwa mtumishi mwenzetu serikalini. Mambo mengi ameyafanya, ametoa mchango wa hali ya juu kila mahali alipotumikia, na haya yamethibitishwa na wote walionitangulia hapa walipokuwa wanatoa wasifu wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuenzi mazuri ambayo ameacha, ili pia jamii aliyokuwa amekusudia kuiongoza iendelee kunufaika na utumishi wake. Lakini mbili, tunao wajibu wa kumwombea mwenzetu leo anatangulia mbele za haki, na kama ambavyo amesema Mheshimiwa Spika kwamba sote tuko njia moja, ni jukumu letu kumwombea ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Na leo hii tuko hapa kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Ni uchungu, ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia alitarajiwa kuja hapa leo, lakini kutokana na majukumu ikampendeza nije kumwakilisha, anarudia na kurudia tena kutupa pole sote wa Tanzania.
Mazishi hayo ya Ole Nasha yamefanyika leo Jumamosi Oktoba 2, 2021 nyumbani kwake katika kijiji cha Osinoni, kata ya Kakesio, wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Mbunge huyo alifariki Jumatatu Septemba 27, 2021 mkoani Dodoma. Waziri Mkuu amesema Mheshimiwa Rais Samia anawataka Watanzania waenzi mambo mazuri yote aliyofanya marehemu Ole Nasha ili jamii iliyokuwa anaiongoza inufaike.
Kifo hiki kwa serikali ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa chama ni pigo kubwa, lakini pia kifo hiki kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pigo kubwa, pamoja na familia. Mheshimiwa Rais anatutaka Watanzania, moja, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya Mheshimiwa William Tate Ole Nasha katika uhai wake, katika utumishi wake, popote ambako ameweza kuhudumia umma wa Watanzania. Tunatambua alikuwa diwani wa kata, wa baraza la madiwani la Ngorongoro, alikuwa mbunge, lakini pia alikuwa mtumishi mwenzetu serikalini. Mambo mengi ameyafanya, ametoa mchango wa hali ya juu kila mahali alipotumikia, na haya yamethibitishwa na wote walionitangulia hapa walipokuwa wanatoa wasifu wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuenzi mazuri ambayo ameacha, ili pia jamii aliyokuwa amekusudia kuiongoza iendelee kunufaika na utumishi wake. Lakini mbili, tunao wajibu wa kumwombea mwenzetu leo anatangulia mbele za haki, na kama ambavyo amesema Mheshimiwa Spika kwamba sote tuko njia moja, ni jukumu letu kumwombea ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Na leo hii tuko hapa kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Ni uchungu, ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ambaye pia alitarajiwa kuja hapa leo, lakini kutokana na majukumu ikampendeza nije kumwakilisha. Anarudia na kurudia tena kutupa pole sote wa Tanzania.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Geoffrey Mwambe amesema serikali hususan ofisi ya waziri mkuu imepata pigo kubwa kwa kumpoteza mpiganaji kwa sababu marehemu Ole Nasha alikuwa mtumishi hodari.
Ndugu zangu, nchi imepoteza mpiganaji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempoteza mtumishi wake, lakini Chama cha Mapinduzi kimempoteza kada mahiri. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Arusha, lakini kipekee waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Ngorongoro, tumempoteza mpiganaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua umeumia kwa sababu ofisi yetu Waziri Mkuu imempoteza mtumishi hodari ambaye alikuwa anakusaidia wewe katika majukumu yetu ya usimamizi wa masuala yote ya uwekezaji kwenye nchi yetu, lakini pia uratibu wa sekta binafsi pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Mazishi hayo yamehudhuriwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Martin Ngoga, viongozi wa serikali, wabunge pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali.
Tuko hapa kuwawakilisha wengine wenzetu ambao hawakuweza kufika. Kama mlivyoambiwa, Mheshimiwa Ole Nasha tulifanya naye kazi akiwa naibu waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa majukumu hayo alikuwa ni mbunge wetu pia. Kwa kipindi ambacho tulifanya naye kazi alitoa mchango mkubwa sana. Napenda niwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa tuliyopewa ya kufanya naye kazi na kwa mchango aliyoutoa kuijenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Jonas Rafael wa Mohab TV.